Fizo has been, people know Fizo for everything he does. So Fizo.
Oh, jamani mambo vipi wa Tanzania? Na nimesikia kuna Zimbabwe.
Vipi?
Yes, habibi. I'm very happy for this opportunity kwa kweli. Connectors Club is not just Connectors Club. Naweza nikasema it's more than a family. So kwa kila mtu ambaye amejoin humu ndani, naweza nikasema hata ukimwona Mama Samia amepoa anafanya mambo yake pale mezani, watu nini, kuna connections ambazo alizijenga na watu, na kuna watu ambao because aliconnect nao ndio maana wako pale mbele. Kwa hiyo I believe hata nyie ambao mmo humu ndani you're in a very very right place, na tutafika mbali wote kwa pamoja, kwa sababu ni vijana wachache sana ambao wana moyo kama wenu, kuacha kila kitu na kuja kujoin kusikiliza vitu vya muhimu kama hivi. Well, kwa ambao wanijui, my name is Fadhili Fares, lakini watu wengi wananiita Fizo. And before sijaanza kuongea, ningependa pia kutumia hii nafasi. Hii nafasi ni kubwa sana kwa sababu I believe kuna marais humu, kuna wabunge humu, kuna watu wakubwa sana in the future. And before I speak and go further, I'm gonna make it short, maana sitaki kuwachosha, lakini napenda kuwashukuru. Montey, thank you so much. Eddie brother, thank you so much. You guys have been a good family. Namuona kijana wangu Derek hapa. Derek ni kijana ambaye anasomea aviation South Africa. He has been of help tangu niko nasoma Alpha, alikuwa ananisaidia kwenye kufanya public speaking. I'm gonna make it fast. And napenda pia kumshukuru Ino Stewart. A lot of people don't know Ino Stewart. Niko Dubai huku, nimekuja huku kwa sababu ya usalama naweza nikasema, lakini Ino Stewart has been a very good brother of mine ambaye amekuwa na mimi bega kwa bega kipindi hichi ambacho nimekuwa napitia matatizo. Zaidi ya yote, Brev, brother Brev has been a good brother of mine and thank you katika pia changamoto nilikuwa naye. And kwa mwisho na wengine wote jamani, shukruni. Lakini pia Leo Mendez, Leo Mendez ulikuja Dubai juzi, tulikaa pale tunakunywa chai, ulinishauri vitu vizuri na nakumbuka, for those who don't know, ni kwa sababu nimetapeliwa some money kwenye business, na kuna mwaka nilitapeliwa milioni 20, alafu Leo Mendez alikuwa na mimi, na sasa hivi pia nimetapeliwa 50 million, amekuwa na mimi. Kwa hiyo jamani, na nimekutana na Leo Mendez from social media, you can imagine. Na sasa hivi he is not just Leo Mendez, he is more than a brother. Kwa hiyo jamani, kuna kitu cha kujifunza. There is power in connecting and there is power in social media. Kwa hiyo kama una account yako, don't take it for granted. Wewe itumie vizuri, kwa sababu hujui ni muda gani, saa ngapi na wapi itakusaidia. Going to the point, I will not speak a lot kuhusiana na yaliyojiri ya mimi kutapeliwa pesa. Ni mambo ya kawaida kutapeliwa pesa kwenye au kupata changamoto za kibiashara. Naweza nikasema in business and in life changamoto ni za kawaida. So the only thing ambao sisi kama vijana tunabidi tujifunze, na mimi nimejifunza, when you get hiyo changamoto, the first thing, ikubali changamoto. The second thing, amua kwamba hiyo changamoto utaitumia kama stepping stone au utaitumia kama kitu ambacho kitakufanya upotee kabisa kwenye amani. So kama ambavyo nilisema, a lot of people have seen my video on Instagram. I have chosen to accept the circumstances ambazo nimezipitia na nimesema nitazitumia kama stepping stone ili niweze kufika mbali zaidi, na namshukuru Mungu ameanza, yani Mungu ni mwaminifu sana kwamba nimekubali changamoto na kweli hiyo changamoto nilivyoikubali ndo mambo yangu yameanza kunyoka, na I believe I'm getting back bigger and stronger than I was before. Hata Montey aliniambia, "Fizo, umepitia shida lakini uko kwenye furnace," kwamba niko nakuwa kama gold au nakuwa kama diamond. Kuna pressure napitia so that I could be the diamond. So going straight to the little things that I want to share with you with the moment hizi ambazo nimepitia ambazo ni ngumu kwa kijana. Kuna mtu huko, I hope hamna mtu anasema mambo ya Kiingereza huku maana. Yes, let's start now. Last year, oya, mambo vipi? Uko poa? Salimie wewe. Yeah, safi. Yeah, last year Nilikutana na watu wengi, nilipata bahati ya kukutana na watu wengi na wengine nilikutana nao through Connectors Club. Ile kitu ilinifanya mimi nipanuke sana akili. Nilikuwa ni yule kijana ambaye napambana, unaweka zile goals kwamba may God help me nipate 20 million, 10 million, sijui 5 million, 2 million. Sasa because of the connections na fursa ambazo tunazipata kama hizi Connectors Club, niliconnect na watu ambao ni wakubwa zaidi. Unakaa na kijana mwenzako ana miaka 23, 24 kama wewe, anaongelea miamala milioni 500, milioni 600, unasema huyu jamaa kafikaje hapa? Na wengine ni self made, sio wote sijui wamesaidiwa na baba, wengine wamesaidiwa na mama. So ile kitu ilinifanya nipate hasira, nikasema Mungu, yani hawa ni vijana wenzangu na they are doing these big things as young as they are, wameni-inspire na mimi niwe kama wao, kwa sababu they say kama kwenye seko yako hamna mtu anakuinspire mzee, basi wewe hauna seko, uko kwenye cage umepoa, sijui unanielewa. So hawa watu walinipa drive kwamba I should do more, I should go extra miles ili na mimi niweze unaenda benki, kijana mdogo miaka 23, benki kidogo wahudumu wanasema yes, huyu kijana is hard working, na namshukuru Mungu sana kwamba alifanya hivyo. So what I did, nilivyopata hiyo motivation from these people, mimi ni mtu wa kusali. I went to pray and I asked God, telling God, please increase me in other dimensions, nisaidie na mimi ninyanyuke. God help me to reach a certain level. Mimi sitaki kushindana na watu, sitaki watu wawe maadui wangu. You understand? You just ask God to uplift you because of what you have understood. Kwenye podcast ambayo nilifanya na Mayodi podcast, nilisema you reach as far as you understand. Nilielewa kwamba kuna level fulani ipo kwenye maisha, nikamwambia God, please, because I have understood kwamba kuna vijana ambao wako kama mimi and they can get into a certain level, then please God help me to get into a certain level as well. Huyu Mungu jamani sio Athmani. So nikamwambia Mungu basi naomba before the, ilikuwa ni mwezi wa 11 when I was, ilikuwa ni mwezi wa 9 while I was making that prayer. So after I made that prayer, Mungu akanipa hiyo opportunity ya kufanya kazi, na nikasema hiyo opportunity ni lazima nitoboe. Nikimaliza hiyo opportunity na mimi basi nasema hata na kamilioni kangu 50 kwenye account kama kijana wa Kitanzania wa miaka 23 ambaye ninapambana na Mungu amenijibu maombi yangu. Niwachekeshe huyu, kuna video moja nilirekodi nikasema unaweza kumuomba Mungu kitu lakini he has a million ways of doing things. Kwa hiyo kijana mimi nimemwomba Mungu hapo, Mungu akanipa opportunity, nikasema muuni nimetoboa. Jamani, I'm sorry for my language. Nikasema kijana, nimetoboa. What God did is this. Instead of him giving me the 50 million ili niseme kwamba I have made it, God made me lose the 50 million. And the wonderful thing about God, he made me to lose the 50 million so that he can teach me how I can go even extra miles. Kwa hichi kipindi nikasema nimetapeliwa hela, what are you gonna do? You don't have any other source. Huna mtu ambaye unaweza ukamwomba mkopo akusaidie the 50 million or milioni 70, 20, whatever. What are you gonna do? It means you have to think. Yani ni kama you are going through the pressure sasa. Una go through the pressure, unasema hivi kweli mimi nimetapeliwa kiasi fulani cha pesa. Don't, yani mpaka Mungu ameruhusu kile kiasi cha pesa ukipata, it means anaweza hata kama umekipoteza, it means even if you don't have any other sources, you can do all you can to get that amount of money. So what I'm trying to say, nimekaa nikatafakari, I was like, kama Montey alivyoniambia, bro, this is like a stepping stone. Nikasema this is really a stepping stone. Nimepoteza 50 million, lakini this is a lesson and this is the pressure that is teaching me to even to make 50 million a regular thing to me. So what I can try tell you, sasa hivi kijana unaweza kuwa unapitia changamoto fulani in business, in whatever case, but you have to use the pressure into hiyo changamoto kukufanya wewe uwe bora zaidi. Unaweza ukapitia changamoto unasema kwamba mzee, hapa siwezi kutoboa, yani hii kitu siwezi kutoboa, lakini God wants you to do the impossibles, my friend. So wherever changamoto ukipitia, yani iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nini, itumie hiyo changamoto kuwa bora kuzidi ambaye ulikuwa.
That's how we're gonna make it in life. Unaweza usione sasa hivi changamoto yoyote kwenye maisha yako, lakini trust me brothers, we are going there. I used to think going into the police station and sleeping there is for the people who do the crimes. So one day, some of my angry customers, because of the circumstances I got, they took me to Oyster Bay police station, and they told me, "Bro, today you are sleeping." I was like, "Me?" I remember back in the old days, I used to see people going to the police, and I was like, "God, please help me. Me, I don't want to go there. I'm never gonna go there." Habibi, nimeingia mule ndani, nimekutana na Mrusi. Namshukuru Mungu wazee, hizi ni za ndani sasa, eh? Hizi ni za ndani. Kule ndani bwana kuna sehemu nitaongelea zaidi kwenye talks zangu, lakini kule ndani mzee, yani ni kama kwenye ndege, kuna business class, kuna nini. Kwa namshukuru Mungu bana, mule ndani nilifinya finya kaela nini, nikaingia nako kwa nikakatoa mule ndani kwa wakaniweka sehemu nzuri bana, maana kuna cells, kuna selo ya mapanyarodi unaweza ukatupa humo mzee, humo ndo unakutana na watu konki, tena kuna selo nyingine unakuta washua washua. Kwa hiyo Mungu akanipa neema bwana, nikawa mshua hiyo siku. So I want to stay with this Russian guy. Nikamwambia, "Bro, what crime have you made?" Jamaa akaniambia, "I have not made any crime, but there's a transaction I was supposed to make and the SWIFT transfer has delayed." I was like, "Bro, what's the amount of money?" I was like, 3 billion. I was like, "Eh?" So I am sitting with the billionaire here. Somebody who transaction ya 3 billion imechelewa. So nimekaa na the guy mule ndani, ukiingia bro ni giza, hakuna simu, hauna saa. Unaangalia tu mwanga because it's underground, by the way. Kwa hiyo unaangalia tu mwanga, ukiangalia mwanga unakadiria, hii itakuwa saa 4 anyway. Hii itakuwa saa 3 maana usingizi upati. So nikapiga story na the guy all night. At the end of the day, the last statement that I remember that guy telling me was like, "When you're going on the way to the top, these are the normal places that you'll go." Nikamwambia, "Okay." So instead of me going in that police station and grieving and crying kwamba nimepitia mambo magumu, what I did, man, I was like thankful. I was very thankful and I told God, "Thank you because you're taking me to higher places." Man, I slept in the cellar with the billionaire, bro. Nitamtafuta, inabidi yule aje invest Connectors Club, ache masiara. Anyways, going to the next point. For everything and everywhere that we are supposed or we are wishing to go, for all the visions, I heard Leo Mendez and Brev speaking about visions. Visions have a price to pay. Visions have a price to pay, habibis. Yani, there is a tuition fee. Nyie mko hapa nyote mmesoma, nyie mmesoma primary, mmesoma nini, hapo mlipofika ni kwa sababu wazazi wenu walilipa tuition fee. Mimi hii changamoto niliyoipitia kutapeliwa pesa ni kama nimelipa tuition fee ili nifike sehemu fulani, sijui mnanisoma. Kwa hiyo in one way or another, wazee, kwenye changamoto zote ambazo tunaenda kuzipitia kwenye, I mean, kwenye vision zote ambazo tunatamani kufika, there is a tuition fee that we should be ready to pay, and that is what will make us, yani there is a price to pay. So you guys have to be ready to pay that price. Lakini kutokana na changamoto ambazo nimezipitia, kitu cha mwisho ambacho nimejifunza na ningependa pia ni share na nyinyi kama vijana, let us learn to classify people like a tree. A tree has leaves. There are some people in your life wako pale kama leaves. They'll give you shade for some time, utapata kivuli, and when wind blows, those people blow as well. There are people in your lives are like a stem, kwamba ni branch au stem. When wind comes, these people watakuwepo kidogo, lakini kama wind itakuwa ni nyingi zaidi, these people will just watapulizwa na upepo, wataondoka. Lakini zaidi ya yote kuna wale watu ambao ni kama roots, and these are the people that we're supposed to have in our lives. Make sure wazee mna watu ambao ni roots kwenye maisha yenu, kwamba no matter what shit you guys are gonna go through, those people are gonna be there for you always. If you don't have roots, my friend, you don't have friends around you. Mimi na Watu ambao siwezi nikawataja au lakini ruksa ningewataja, lakini brothers, make sure you have these friends who are like roots. Yani mtu you connect to someone, don't just connect to someone. Yo, make sure you classify people. There are people who are leaves, there are people who are stem, and there are people who are roots, kwamba no matter what happened, they are never gonna leave. So yeah, mimi kuna watu nimewapoteza kwenye maisha yangu na namshukuru Mungu, and kuna watu ambao nimewagain na for any namshukuru Mungu sana for everything that has happened. All in all, tuko kwenye safari wote, tunataka tufike mahala fulani. You guys have to be ready. Life is very unpredictable, so just be ready. And kuna muda unaweza ukawa unapitia Instagram yako nini, ukawa kuna reels zikipita wewe unapita tu, kuna reels za motivation sijui advice zikipita wewe unapita tu. Brothers, save those reels, you never know when they will help you. Don't just use social media to enjoy. Hizi sijui podcast unaziona akina Montey wanahoji watu, wanaongelea biashara. These things are very important. Why they're important? Namalizia jamani, msije mkanifukuza. Why is important? Mimi nilivyopata hii changamoto ya kupoteza pesa, that 50 million, habibi, kuna this brother of mine nitamtaja, anaitwa Magari Mtaani. This guy amefanya interview kama interview ambazo wanafanya akina Montey hizi Mayodi podcast, amefanya na Sky Tanzania. Huyu jamaa alikuwa anafanya madili, anauza magari mpaka ya bilioni 2, bilioni 3, and this guy ended up alipata changamoto, as I said life is unpredictable. Alipata changamoto ya kudaiwa mpaka milioni 700. So una imagine kijana una miaka 20 na kitu, 20 na ngapi, unadaiwa milioni 700, mzee, utaitoa wapi? Unaanzaje? So nilivyopata changamoto, I had to call this guy. So kama ambavyo mnaona watu kwenye hizo Mayodi podcast, mimi nikamcheki mshikaji Instagram, anaitwa Magari Mtaani, nikamwambia, brother, I'm going through a certain challenge. What should I do? The moment I told the guy the amount of money ambayo nimepoteza, the guy was like, are you stupid? And I was like, bro, I'm not stupid, but I'm young and I'm still growing. So I need you to give me the wisdom that you used when you were facing this situation. Habibis, kuna muda mimi nilikuwa nakaa, mtu anatamani mpaka ujiue. The pressure that you're getting from people, anasema da, mimi hapa sitoboi. Lakini because of the wisdom of these people, I'm here today. So this podcast you guys are seeing outside there, don't take them for granted. Otherwise, business is sweet and business is also bitter. But either ways, we have to make it. Kwa hiyo, whatever you're doing, keep doing it. Mzee Montey, you mentioned about people. There are people who were not supporting you. There are people who were like, we don't know where you're going. They're haters. Man, keep doing what you're doing. Inawezekana kuna video moja huwa nasemaga kwa wale watu ambao maybe wanafanya content creation or whatever. I'll give you this example. Inaweza ikawa imebaki video moja tu for wewe kutengeneza ili hiyo video ndio itoboe, yani ifanye maisha yako yabadilike. Video moja tu. Kwa hiyo nachoweza kusema, keep doing what you're doing because you don't know who will see your work at what time and at what location. So otherwise, msimwache Mungu wazee, Mungu yupo. Yeah, msimwache Mungu. Mimi leo sijaja hapa kushare mambo kama sijui ya kujifunza biashara, tutajuana huko siku nyingine. Tutaongelea because I believe I'm also growing in business, I'm meeting more people. Tutaongea zaidi. Leo nilikuwa na nyie kushare na nyie changamoto za kibiashara na namna ya kuzitackle na nimeshare. Sasa hivi unaweza ukawa umechukulia maybe information kwa sababu mimi ni mtu fulani na matani matani, watu wanacheka cheka huko hata kama wamezima kamera, lakini take this information very serious kwa sababu we are going there. On the way to the top, there are challenges, there is pressure, stress. There are people that you never imagined that these people are going to live your life, but these people, they're going to leave. You should get ready to know how are you going to handle the situation when such people leave. So I wish you guys all the best. Stay connected with Connectors Club, kwa sababu hizi webinar unapoelekea utabidi watu waanze hata kulipia subscription. Usiingie bure bure humu. This thing is very very big. Kwa wale ambao hawaoni, poleni sana, lakini kwa sisi ambao tumepewa neema ya kuona, I say guys, do not disconnect. Kuna marais wajao hapa, Kuna watu wakubwa sana ambao wanaenda kutengenezwa because of this Connectors Club. Montey, Elevate, Mayodi Podcast, may God bless you for what you're doing. Otherwise, mimi, I am done for today.